Sisi tuliyezaliwa na neno la Mungu, kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa kwa nini?
Kwa neno
Kwa neno la kweli, ili tuwe limbuko la viumbe, tuwe katika vitu viumbe vyote alivyoviumba mwanadamu amekimiliwa, akawa ni firstborn ya viumbe vya nani?
vyake. Ehe, vya yeye aliyeumba la
Yeye aliyeumba ambaye ni Mungu. Kwa hivyo kuzaliwa kwa neno inakuwa ndio neno la Mungu la kufanya nini?
ehe, la
La kuumba. Kwa hivyo kama Yesu alizaliwa kwa neno la Mungu na yeye ni neno la Mungu, anakuwa kiumbe cha nani?
hiyo hatuna ubishi nayo cha yeye aliye
Anakuwa kiumbe cha nani? Sio mtoto wa nani?
ehe, wa Mungu.
Sio mtoto wa nani? Kwa hivyo unakubali Yesu kiumbe wa Mungu?
Mimi sina ubishi katika hiyo, sina hiyo ubishi kwa sababu
Unakubali hukubali we Daudi binafsi? Sio ubishi. Unakubali Yesu ni kiumbe cha Mungu?
ni kiumbe, sikubali, sikatai.
Sasa wewe unakuwa Muislamu ndio hiyo?
Siri point yangu bado mwalimu, hujaipata kidogo.
Subiri, sasa hii naona ni ubishi. Una
Yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham. Abass Online TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham.
Ndio nasema kwa mujibu wa hii aya tunaona Adamu walikuwa na agano na yeye
agano la siri.
aliyeumba.
Walikuwa na agano la siri.
Andiko iko wazi imesema walikuwa na agano.
Ndio nauliza, agano la siri?
Sasa hiyo ilikuwa ni kati ya Adamu na yeye.
Ngoja kidogo. La siri.
Sisi hatuoni andiko inasema agano ilikuwa ni 1 2 3. Unaona? Lakini andiko imethibitisha si siri ya kwamba kulikuwa na
Ni sawa. Huyu ni Hosea anazungumza.
naam, ni nabii.
Vizazi vingapi baada ya Adamu?
Vizazi vingi sana.
Na habari ya kuumbwa Adamu na kile alichopewa na nini tunakikuta kiko katika kitabu cha Mwanzo, si ndio?
Naam.
Kama kuna agano Mungu alifanya na Adamu, anaweza kutuficha?
Hawezi.
Ni agano gani?
2:15 kuna jambo imeelezwa hapo ambao walikubaliana kwamba Adamu atakaa katika hiyo pepo ama hiyo Edeni.
Agano. Sasa ndio agano.
Subiri, atakaa hapo sawa.
Wacha nisikufinye.
Mwalimu kidogo atakaa katika hiyo bustani, lakini kuna sharti aliwekewa ama kuna mambo alikubaliana, lakini akavunja.
Sharti sio agano.
Subiri, kuna agano alikuwa nayo kwamba mwalimu, andiko iko wazi imesema
Hakuna. Andiko gani? Sasa mimi sijaona andiko Adamu alikuwa na Mungu na agano. Unless tuambie kulikuwa na agano la siri ambaye anajua Adamu na Mungu, sisi hatufai kujua.
kwa mujibu wa hii aya amesema Adamu alikuwa na agano na yeye na akavunja.
Sikiza aya tena, sikiza mwalimu, rudia hiyo aya nini ya Hosea.
Hosea ngapi? 6:7 nasema, lakini wao wamelivunja hilo agano.
Lakini wao kina nani? Kina nani wamevunja agano? Mpe mic. Kina nani wamevunja agano?
Israeli baadhi yao walivunja agano
Mpe aendelee.
Lakini wao wamelivunja hilo agano kama Adamu, huko wametenda mambo ya hiana.
Mpe. Wamevunja agano kama nani?
kama Adamu.
Kwa hivyo kuna hapa kama manake ni mfano, au nimekosea?
Kwa hivyo ina maana ya kwamba
Ngoja, nimekosea, nimepatia.
swali lako
Wamevunja agano kama nani?
kama Adamu
Kwa hivyo lazima kuna agano Adamu alifanya na nani?
alifanya na yeye,
Si ndio tunataka kujua hiyo agano ni gani, tupe andiko. Sababu huwezi kusema kama wakati hakuna. Nikisema hii kanzu ni kama yako, una kanzu huna?
Good idea.
niko nayo kama
Wallahi sijakuja na stand.
Lakini sio hii yangu, sio?
sio yako.
Mpe sasa tupatie wapi Adamu alipewa agano na Mungu.
Tumetokea mbali.
Maana kesi nyepesi tu.
Mm.
Ama kama hakuna sema ilikuwa ya siri, tumalize tuchukulie hiyo hiyo.
Acha ni bila
Kwa
Ndio.
kama bila stabilizer hutaweza hivi.
sababu ya nyumba ya Israeli ilifanywa agano hilo kati ya Mungu na Isaka.
Bila stand hutaweza.
Si ni kweli?
Naam.
Na tunaiona imetajwa agano. Mungu anasema na kwa habari ya Isaka, mimi nitafanya agano langu na nyumba yake baada yake.
Eh, mwambie huyo atoe.
Naam.
Si ni kweli kabisa?
Naam.
Mambo yako.
Yako wazi.
Akarudia tena katika Yeremia 31:31. Angalia siku zinakuja, asema Bwana Mungu, nitakapoweka agano jipya na nyumba ya, sio kama agano nililofanya na baba zao nilipowashika mkono kutoka nchi ya.
Ndio. Israeli, Misri.
Mambo yako wazi. Ya Adamu iko wapi?
Ndio nimetangulia kusema mwalimu.
Kama hakuna, sitaki maelezo, nataka aya.
Naam. Nimetangulia kusema hii aya inasema kuna agano ambao hatuwezi kulithibitisha ama hatulioni.
Atende. Sawa. Kesi imekwisha.
Kisha imekwisha.
Na Qur'ani tuchukulie tile yako ya Kiingereza.
Naam.
Imesema covenant ambaye kuna agano, lakini ilikuwa watafanyiwa agano Wakitimiliza kwa mtume atakuja, wafanye nini?
Katika hiyo Noble Quran na Farsi naona zinapitana.
Wamfuate. Ani maelezo nikwambia ni choice of words.
Ni choice of words.
Ni choice of words.
Lakini point yangu iko hivi, ati tunaona kuna agano baina ya wana wa Israeli na yeye aliyeumba.
Ndio. Ndio.
Unaona? Lakini tuoni agano baina ya Waislamu na Allah. Hiyo ndio point yangu. Sioni agano.
Kwani sisi tuna agano, wama khalaqtul jinna wal insa illa liyabudun. Ndio agano yetu sisi na Mungu. Hakutuumba sisi isipokuwa tumwabudu, ndio agano aliyoweza. Ndio maana Muislamu amelazimishwa mara tano amwabudu Mwenyezi Mungu, kwa sababu hili ndio agano alilofanya. Ukitaka tuende kwa njia hiyo, ndio hilo agano tulipewa sisi.
Naam. Okay. Kama venye nimetangulia umeniuliza agano nini maana yake, nimeeleza vizuri na ukakubaliana na hiyo maelezo ati ya kwamba ni mapatano, makubaliano baina ya watu wawili ama zaidi ama kundi.
Sioni, sijaona maybe Kiswahili changu ni kibovu na samani, nitarudi shule. Agano haiwezi kuwa na makubaliano. Mungu hana makubaliano na mtu yote. Anataka nini kwako ili muwe na makubaliano? Makubaliano na masharti ni ya waganga. Lakini Mungu kwenye vitabu zake zote hakuna kitu kama hiyo. Anakupatia wewe amri, komando, fuata. Unataka fuata, utaki, umepewa freedom, lakini hakulazimishi wala hakuna masharti yoyote. Kwa sababu ukisema maagano ni makubaliano, Mungu anakubaliana na wewe Daudi, nini umpe Mungu wakati khazaini za mbingu na ardhi ni zake?
Ndio tuna
Maybe ninavyoelewa Kiswahili naweza kuwa sisemi ndio sahihi, lakini naweza kuwa nimekosea. Mungu hataki makubaliano na mtu yoyote. Yeye kile anachokifanya ni amri, sheria na hukumu. Amri nini? Amri ni maagizo ya Mwenyezi Mungu. Usilewe. Ukilewa inatolewa hukumu. Sheria ndio inafanya kazi. Amri, sheria na hukumu za Mwenyezi Mungu inaangaliwa. Sheria, amri imesemaje? Usikunywe, usiue. Ukiwa sheria ya kuua mtu ni gani? Inaangaliwa. Sheria ya kuua mtu ni ya uawe, inatekelezwa hukumu, unauawa. Hivyo ndivyo ninawaelewa.
okay.
Kwa sababu hata Adamu alipewa amri, akaambiwa wakulu, kula popote upapenda, lakini mti huu usifanyaje?
Naam. Usikaribie wala kugusa.
Usikaribie. Lakini umepewa freedom. Akapewa amri ya fata, akaambiwa ukigusa katika mti huu utakuwa katika waliokhasirika, utakuwa katika wale wamepotoka, waliokhasirika.
Naam. Ndio.
Akaambiwa hiyo ni sheria. Akikula ikapatikana hukumu, akateremshwa hapa. That is according to my understanding. Na hata Biblia imenieleza hivyo. Laana ni pale mtakapoacha kuyasikiza maagano 11:26, nafikiri kitabu cha Kutoka kama sijakosea, lakini usisome, sio mada. Kwa hivyo maybe wewe tueleze, wacha tukusikize, nisiwe na kudhulumu tu, na pengine wewe una maoni.
Naam.
Unajua sisi hapo Waislamu na Wamasihi na Wakristo kuelewa kwetu ni tofauti na mtizamo wetu.
Ndio.
Sisi Waislamu tunaona hii ni basi ina miguu 4 nyuma na mbele 6. Wakristo wanaona hii ni basi lakini ni kama train, inaweza kubeba kila kitu,
Ndio.
lakini ni maono yao. Unaona, tunasema kwenye Kiingereza kitu kinachoitwa perception.
Perception, yani view ya kitu eh?
Yeah, view ya kitu.
Ndio.
Kwa hivyo tueleze wewe agano, tusiende huko, alafu ulize swali lako.
Okay, kwa mujibu wa Kutoka 19:5 jambo inasemwa pale na ni mazungumzo baina ya yeye aliyemtuma Musa. Anasema, sasa basi, ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu, maana dunia yote ni mali yangu. Hii aya inasema ya kwamba Elohim alizungumza na Musa na kumwambia kama watasikia sauti yake na kulishika agano lake watakuwa watu special kuliko hizi kabila zingine zote. Unaona eh? Katika hiyo 19 hiyo 9 inasema, Baba akamwambia Musa, tazama mimi naja kwako katika wingu nzito, ili watu hawa wasikie nitakaposema nawe, nao wapate kuamini, wapate kuamini. Haya, ikawa siku ya tatu wakati wa asubuhi, palikuwa na gurumo na umeme na wingu zito na mlima na sauti ya baragumu ililia sana. Watu wote walikuwa kituoni wakatetemeka. Musa akawatoa hapo watu katika kituo, akawaleta ili waonane na Mungu.
Hivyo ilikuwa ni agano baina ya Mungu mwenyewe na wana wa Israeli. Sasa akawaleta kwenye ule mlima, kwenye kituoni, waonane na Mungu. Sasa sikia, Mungu akanena maneno haya yote akasema, si Musa mbali ni Mungu alinena, mimi ndiye Baba niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Amri ya kwanza, usiwe na miungu mingine ila mimi.
Sio maana agano umekuja tu vile nilivyosema. Najua mimi hiyo ni amri, sheria na hukumu.
Naam, naam.
Endelea basi. Umeagiri tu na mimi hapo tiki. Lakini wana wa Israeli hawakufanya, si ni kweli? Walivunja.
Swali ilikuwa ikiwa watakubali, watakubali.
Ndio sawa. Ikiwa watakubali.
Sasa
Lakini hawakukubali, walivunja. Ni kweli sio kweli?
katika 18 inasema watu wote wakaona umeme na gurumo na sauti ya baragumu na ule mlima kutoa moshi. Na watu walipoona haya wakatetemeka, wakasimama mbali, wakamwambia Musa, sema nasi wewe, nasi tutasikia, mbali Baba seme nasi tusije tukafa. Unaona, walisikia hiyo sauti na wakakubaliana na hiyo sauti. Sasa shida ni ati baadhi yao waliasi, walikataa kufuata ile agano. Naam,
Hakuna baadhi yao wala nini. Wana wa Israeli waliweka agano au walivunja?
baadhi yao waliweka na baadhi yao walivunja.
Ukisema baadhi, hakuna yule ashika. Imekuja, unajua imekuja tu kwa jamu, imekuja kwa kitu tunaitwa plural.
Hata Qur'ani inathibitisha hivyo.
Haijakuza kwa separation, either ni mufrad au muthanna, either ni umoja au ni uwili. Imekuja kwa jamu. Na ukitaka mimi natoa aya. Lakini tumekubaliana hiyo agano ilikuwa ni amri, sheria na hukumu za nani?
Hii kwanza ni amri. Sasa sheria Musa kapewa kwa sababu amri imesema.
Ndio, ngoja. Musa alipewa vitu vyote vitatu, alipewa amri, sheria na hukumu za Mwenyezi Mungu.
Naam, naam, ndio,
Na ndio ilikuwa agano ya Mungu na
ndio Waisraeli
wana wa Israeli, kwa sababu wana wa Israeli wakati Isaka anapewa ahadi hii, wana wa Israeli hawakukuweko.
hawakukuweko.
Kwa hivyo watakuja washike aliyeleta kuja kuwatoa nchi ya Misri katika nchi ya utumwa ni Musa, ambaye ni katika wana wa Israeli, kwa sababu wao wametokana na baba yao anaitwa nani?
Yakubu
Yakobo. Very good. Ndio Musa akapewa amri, sheria na hukumu za nani?
za Mungu wazifuate.
Ili wafanye nini? Wazifuate. Je, walifuata hawakufuata?
Katika maandiko tunaona kuna wale walifuata, kuna wale walivunja. Wale walivunja wakawa kinyume, lakini wale walifuata wakawa sawasawa na neno hilo.
Nipe maana hii maneno Yeremia 31:31.
Haya, inasema
Alafu tumsikize Alex, tumsikize na mzee wetu. Swali moja moja tutarudi. Tusimnyime mtu yote nafasi ajione yako nyumbani.
Haya,
Changamka, changamka. 31:31.
31:31 inasema hivi.
Ehe.
Inasema hivi, angalia, siku zinakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda, si kwa mfano wa agano lile nililofanya na baba zao katika siku ile niliposhika mikono ili kuwatoa katika nchi ya Misri.
Mpe.
naam,
Nyumba ya nani hapa?
ni nyumba ya Israeli na nyumba ya Yakobo.
Baadhi wote.
Kwa mujibu wa aya hii imewataja wote.
Very good. Na pia ikatoa specific kitu moja na nyumba ya Yuda.
Naam, ya Yuda.
Sio unaelewa nini kwa nyumba ya Yuda?
Katika nyumba ya Yuda si tunaona kuna ufalme ulitokea huko.
Kwa nyumba ya Yuda.
Naam,
Na Yesu alitoka kwa nyumba ya nani?
ya Yuda,
Umeona? Kwa hivyo kuna agano jipya ambaye Mungu atafanya na nyumba ya Israeli, na akaweka specific nyingine nyumba ya Yuda, si ndio?
ya Yuda.
Kuna kitu hapo, lakini hiyo ni topic. Kwa hivyo hivi ndivyo mimi ninavyoelewa Bwana Daudi, kwa wana wa Israeli walivunja na wengi ndio walivunja.
Naam,
Hata akipatikana mtu, unajua katika kila kitu kinaangaliwa percentage, si ni kweli?
naam,
Daudi, tuko watu milioni 53.
nakusikiza, nakusikiza. Ndio.
Wakipatikana watu milioni 3 ni wezi na milioni 50 ni watu wazuri, inahesabikaje?
Hawezi hesabiwa 100% ya kwamba ni wabaya, ile asilimia
Ndio hii asilimia milioni 3 ni wezi, milioni 50 ni watu wazuri, inahesabikaje?
itakuwa hiyo asilimia itawekwa sawasawa, kama ni bilioni ni 30% ama 25%, itakuwa asilimia kama 2 hivi ama 0 point something.
Milioni 3 haiwezi kuwa asilimia 30 50. Hata ifike ndio sawa, 2 ama 3 tuseme. Kwa hivyo itahesabika asilimia wa Kenya ni wezi, ni watu waovu au ni watu wazuri?
Kwa kulingana hiyo asilimia.
Kwa mujibu wa yeye aliyeumba, anasema siwezi mfanya mtu mwenye dhambi kuwa ni mwenye haki, na mwenye dhambi siwezi mfanya mwenye haki siwezi mfanya mwenye dhambi. Unaona?
Hujasikia?
Naam.
Kwa nini mkiulizanga swali ambayo ni obvious you want to make it controversial?
Unajua point yako nimeipata.
Na ndio unanikwepa.
Kwa mfano, jamii ya Wakikuyu, kwa sababu kumesemekana kuna wezi wengi, wote wanasemekananga ni Wakikuyu. Subiri, ama ni wenye biashara, tumia hiyo jina kwa sababu kuna biashara, ama Wasomali wengi kwa sababu wanakuwa na hali ya biashara, wengi wanaweka katika kitengo cha biashara, lakini katika hao kuna labda wakulima, kuna walimu, unaona, na kuna watu wa vitengo.
Sawa. Biashara. Lakini kwa sababu majority ni wafanyibiashara, wanahesabika ni wafanyi, lakini wale minority pia wanawekwa ni wafanyi, kwa sababu majority yao wameonekana picha ni watu wa
Naam, naam, wafanya biashara. Kwa katika taswira ya sisi kibinadamu,
ya. Kwani tunazungumza kitafsira ya Mungu, tutajuaje mambo ya Mungu?
Mungu amesema siwezi muhesabu mtu mwenye haki kuwa sio mwenye haki, na mtu mwenye dhambi siwezi muhesabu kuwa mwenye haki.
Ni mtu, sio watu.
Ameweka wazi katika naam,
Amespecify, amefanya amespecify.
naam, ndio,
Kiingereza changu kidogo kina balaa.
naam.
Sasa najua umenikwepa tu. Point ilikuwa wana wa Israeli wengi walikuwa maasi.
Ni kweli hiyo tunakubaliana.
Umeelewa?
Wengi waliasi, wengi waliasi.
Waliasi, wachache ambaye walishika Mungu hakuwahesabia kwa sababu walikuwa wao ni minority.
Naam,
Barakallahu fikum kwa hiyo ndugu yetu. Mashallah, wala umefanya jambo la adhimu kabisa.
shukran.
Yaani hapa nilikuwa ndugu yangu, nilikuwa naomba tu Mungu afanye muujiza wake, wallahi na dua yangu imekubalika. Nilikuwa kwenye roho nashindwa tu, la iko imekauka, wallahi umefanya jambo la adhimu kabisa. Barakallahu fik. Watu wanaona jamani, katika maji ni sadaqatul jaria. Mtu akisimba kisima anahesabiwa kuwa amefanya sadaka ya kuendelea. Na wewe ukimpa mtu 79% ya mwili wako umebebwa na maji, 12% ni damu. Sijui ni damu au nimekosea?
Ndio mwalimu, ni kweli mwalimu.
Wajua mimi nilikimbia shule. Sasa ndugu yangu, nafikiri ni hivyo. Kwa hivyo
Kidogo kidogo mwalimu, kuna hii aya ambayo tumesoma Yeremia 31:33 inasema, mbali agano hili ndilo nitakapofanya na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Baba, nitatia sheria yangu ndani yao na katika mioyo yao nitaiandika. Hiyo agano ya awali iliandikwa katika mbao mbili za mawe, ambao ni sheria ama ni amri. Lakini katika hii anasema mimi sitaiandika kwa mbao mbili za mawe kama jinsi ambavyo nilifanya, lakini itakuwa ndani yao, katika mioyo yao na katika akili yao. Kwa hivyo ni zile tu sheria ama ni ile tu amri itawekwa ndani ya wanadamu, waweze kukaa katika hiyo amri, kwa sababu wale wa awali walishindwa kuitimiza. Mwalimu, umenipata?
tumekuelewa na mimi nafikiri nimefahamika. Kile unachokisema ndio nilisema.
Sasa point yangu ilikuwa nilikuwa na swali lingine kando na hiyo
No extras.
Leta sasa hiyo swali lingine, tuache hiyo, nafikiri imeeleweka.
na oh, okay. Mwalimu Abbas, tusomee kitabu cha Yohana Injili 3 mstari wa 6.
Injili 3 mstari wa 6. Changamkeni jamani, tuchangamke, alafu tuje kwa Alex, tuje kwa mzee wetu, swali moja moja.
Haya,
Sije muda mrefu, kila mtu ana swali ama S.
Yohana 3:6.
Inasemaje?
Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Usistaajabu kwa kuwa nilikwambia hamna budi kuzaliwa mara ya pili. Upepo huvuma upendapo, na sauti yake waisikia, lakini hujui unakotoka wala unakokwenda. Kadhalika na hali yake kila mtu aliyezaliwa kwa roho. Nikodemo akajibu akamwambia, yawezaje kuwa mambo haya? Yesu akajibu akamwambia, je, wewe umwalimu wa Israeli na mambo haya huyafahamu? Amina amina nakwambia, lile tulijualo twalinena, na lile tuliliona twalishuhudia, wala ushuhuda wetu hamukubali.
Shukran Mwalimu Abbas. Ameanza na aya ya 6 ambayo inasema kilichozaliwa na mwili ni mwili. Ikaendelea kusema kilichozaliwa na roho ni roho. Sawa? Yaani kuna uzazi wa mwili ambao tunajua sisi tuko na mwili, na kuna uzazi wa roho. Ikaendelea na kusema kwamba ati usistaajabu maana nimekuambia ni sharti uzaliwe kwa roho ama mara ya pili. Sasa swali langu iko hivi, ambayo tunaona ya kwamba hali ya kuzaa ni hali ni kama kuduplicate ama kuleta jambo lingine kama wewe. Kwa mfano ukizaa mwana naleta mtu Duniani kama wewe. Haya, hii roho, wakati umezaliwa na roho, wakati hii roho imezaa, itahitaji hiyo roho ingine.
Shida.
Umepata swali langu?
Asijapata, maybe itaitwa roho tu kwa mafomu yangu madogo. Itaitwa roho tu.
Itaitwa roho. Kwa hivyo imezaliwa na roho ingine, imezaliwa na roho ingine.
Ni roho ingine. Ndio.
Kwa hivyo roho inazaa.
Roho inazaa.
Naam, kwa mujibu wa hiyo aya,
Roho inazaa. Maybe.
roho inazaa. Sasa wakati tunasema tumezaliwa sisi, tumezaliwa sisi ama sisi ni wana ama tunamuita baba, hatumuiti baba kwa sababu ya kuzaliwa kwa jinsi ya mwili, tunamuita baba kwa jinsi ya kuzaliwa kwa roho.
Ndio. Ndio.
Naam. Kwa hivyo katika maandiko wakati tunasema baba wetu wa mbinguni, baba pia tunaona Masihi alimuita baba wa mbinguni. Anamuita baba wa mbinguni kwa sababu ya uzazi kwa jinsi ya roho. Naam.
Okay.
Unaonaje hiyo hali, utakubaliana nayo ama?
Hiyo kwa hivyo yani Masihi manake anamuita Mungu Baba kwa sababu amezaliwa kiroho na Mungu, sio kimwili.
Naam. Ndio.
Na we pia ni mwana wa Mungu lakini sio kimwili bali kiroho.
Ndio.
Na Mungu anasema Ezekieli 4:4, Ezekieli 18:4, na roho zote ni mali ya nani?
Ni yake.
Kwa hivyo mwenye kumiliki hizo roho nani?
Ni yeye. So, ni kweli.
Si kama
Lakini anasema kuna wale wamezaliwa kwa neno.
unaona sasa wewe unabadilisha maneno.
Limbuko la kwanza. Sijabadilisha mwalimu.
Inasema roho zote ni mali ya nani?
Ni mali yake.
Kwa hivyo kila mwanadamu aliyeko na roho ana pati ngapi?
Ni mali yake. Yaani ana pati ya roho na ya mwili.
Ana pati ngapi? Pati ya kiroho ni ya nani?
Ni yake.
Na pati ya mwili ni ya mwili, ambayo tunarudi unasemanga wa Kristo, mavumbi kwa mavumbi, udongo.
Naam. Udongo kwa udongo.
Kwa sababu Adamu alipoumbwa na Mwenyezi Mungu akawa mwili, akawa kiumbe.
Naam. Naam.
Kisha Mungu akafanyeje?
Akapuliza pumzi ya uhai katika
Akapuliza pumzi ya uhai. Kwa hivyo Adamu ili awe hai alipuliziwa pumzi ya Mungu ya nini?
ya uhai
Ili awe mwana wa kwanza wa Mungu ni nani?
Adamu
Adamu, kwa sababu Adamu ana upumzi ya uhai wa nani?
wake. Kwa hivyo
Lakini it's not physically. Kile kinachokataliwa.
naam.
Kwa nini Mungu aje arefute aseme kwa hii Qur'ani na kwa Biblia pia, wayundhira alladhina qalu ittakhadha Allahu walada? Na kwa nini kitabu hiki Qur'ani kimekuja kuwaonya wale wanaosema Mungu amejifanyia mtoto? Mungu akazidi kusema ma lahum bihi min ilmin wala liabaihim kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhiba. Na hawa hawana elimu wala baba zao, na wanajisemea neno la ovyo ovyo kabisa, neno la kishenzi kabisa, kuwa eti mtoto Mungu amejifanyia mtoto, wakati wanajua neno la kishenzi la kipumbavu. Kwa nini wanasema Isa ni mwana wa Mungu na yeye mwenyewe ni Mungu? Sio eti kwa heshima. Hawasemi kwa heshima, wanasema kama Mariamu ama sijui, kwa sababu vile wanasema Mungu hawezi jifanyia. Wanasema ibn. Sikiza neno, ukisema ibn, son of, maana yake nini?
Mtoto wa
Mtoto ukisema son of maana yake nini? Hebu tueleze kwa Kiswahili nyepesi au Kizungu. Maana yake nini?
bin ama
Bin Ibn Salim. Ukisikia Ibn Salim maana yake nini?
ni mtoto wa Salimu,
Ni mtoto wa Salim. Kwa hivyo ni mtoto ambaye ametoka kwenye
viuno vyake.
mtoto wa kupanga. Mmeoa mke ana mtoto, anaweza kuwa Ibn Salim?
Hawezi.
Hawezi.
Naam.
Lakini nitaitwa baba
Baba yake wa kambo.
baba wa kambo au baba mlezi, lakini hawezi kuandika jina lake Daud Ibn Salim kwa sababu sio mimi nimemzaa.
Naam. Naam.
Sio kama umeelewa.
Ehe.
Kwa hivyo Wakristo katika neno la kurefute hawakusema Yesu ni mwana wa Mungu kiheshima.
Naam.
Unajua basi katika hadithi al-Qudusi, Mwenyezi Mungu amesema maskini wote ni watoto wangu. Kwenye hadithi al-Qudusi, maskini wote ni watoto wa nani?
Watoto wake.
Manake mwenye kuwalea mlezi ni nani?
Ni yeye.
Ni yeye Mwenyezi Mungu. Lakini ukisema ibn, maskini wote ni ibnullah, maana imesha change. Maanake hawa ni physically wametokana na nani?
Ehe, na yeye.
Na yeye. Sasa kinachopingwa hapa, ingekuwa Yesu mnasema ni mtoto wa Mungu kwa heshima, kwa sababu yeye amepuliziwa Mariamu roho tu ikatoka kwa Mungu kiheshima, kama vile Adam Wanasema ni mtoto wa Mungu kiheshima, tungeelewa. Lakini sikiza kitu Qur'ani inachokipinga.
Naam.
Nyinyi mmeruka mipaka mkasema Isa ibnullah, kama vile Mungu anasema dhalika al-Isa ibn Maryam.
Okay, sijaona hiyo aya ambayo imesema, sijaona hiyo aya ambayo imesema ya kwamba ati Masihi kwa jinsi ya mwili amezaliwa na.
Ha? Sasa wewe hapo unaanza kunichanganya. For so God loved the world, he gave his only.
Sijakuchanganya kwa sababu Begotten son. Begotten son.
Nipe maana ya begotten.
Kwa maana jinsi hii aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa kipekee.
Nini maana ya begotten?
Begotten ni mtoto ambaye ametoka katika ndani yake.
Waona sasa?
Sasa si yeye katika kutoka ndani yake, hiyo aya wanaielewa vibaya kwa sababu kutoka ndani yake ni neno.
Sio sisi. Sio sisi. Sio sisi.
Na nasema kutoka ndani yake asibadiliki kwa sababu
Wewe unataka kubadilisha. Kama ametoka is to come out of your
angalia ukisoma moja
rafiki yangu ndio hivyo.
waraka wa
Na ukitaka kujua wakasema, kwa hivyo wewe mtoto wa mtu,
naam. Ni mtu, ni mtu,
mtoto wa mtu, na wakasema Yesu ni mtoto wa Mungu, kwa hivyo Yesu ni nani?
ni Mungu
Si unaona sasa? Ndio kitu akata hawezi kuwa Mungu kama angekuwa ni heshima. Ingekuwa Yesu ni mtoto wa Mungu kwa heshima, tungesema Yesu ni mjumbe au ni mtumishi wa Mungu kwa heshima. Lakini baadaye amesema Yesu ni mtoto wa Mungu na Yesu ni Mungu, ako katika utatu, lakini si watatu, ni ngapi?
mtakatifu. Moja.
Kwa hivyo Yesu na Mungu na Roho wanakuwa kitu hii.
Moja.
Ndio maana Uislamu ulikuja kurefute.
Okay.
Hizo ni kauli za kufuru za ki.
Angalia mwalimu, jambo ambalo umeizungumzia mimi ni msomi wa Biblia na mimi sijaiona kwenye Biblia.
Inasema nini?
Nasema hivi, jambo ambalo umeizungumzia sijaiona kwenye Biblia ambao Masihi kama jinsi ambavyo wanadai wa Kristo ya kwamba yeye ni Mungu kwa sababu amezaliwa.
Kwani wewe usemi Yesu ni Mungu?
Hapana, utasemaje ni Mungu?
Na unasema ni mtoto wa Mungu?
Si hata mimi mwenyewe.
Wacha kwa hiyo unataka kuniletea.
Naam.
Wewe mwenyewe usemi Yesu ni Mungu?
Hapana.
Unastahiki kuabudiwa.
Sisi hatuimbi hizo nyimbo.
Unastahiki Yesu, unastahiki kuabudiwa.
Hata sisi tunashangaa.
Bwana wa mabwana, unastahili kuabudiwa. Unastahiki Yesu. Unaona mimi mwimbaji mzuri eh?
Nimesikia mwalimu,
Maana nilikuwa huko najua. Kwa hivyo hiki ndio kinachokipingwa.
hiyo
Kinachokipingwa watu leo hivi, tuseme kweli makanisani na usinifiche.
naam. Ndio.
Kati ya Mungu na Yesu nani anatukuzwa zaidi?
Katika makanisa ya Ukristo tunaona ni Yesu
Anatukuzwa zaidi ya nani?
ya Mungu.
Sijui kama umeona. Na watu wanashikilia kuwa Yesu kabisa ni mtoto wa Mungu kiuzazi.
Naam.
Sijui kama umeelewa. Kwa hivyo kwa sababu alikuwa mtoto, wanasema hata swali liko wazi. Mara nyingi wanatuuliza hapa na wewe ni shahidi. Yesu alizaliwa na Mariamu pasina?
Baba.
Wanauliza baba yake? Baba yake ni?
Ana baba.
Baba yake ni nani? Si wanauliza. Kama alizaliwa na Mariamu, kwa hivyo Mungu anakuwa ni baba?
Wanasema hivyo.
Au ama mimi ndio nimekuokosea?
Lakini tunaona ya kwamba
Sasa lakini wewe unakuja na system nyingine ambaye sio ya Wakristo, ambaye Mungu ameikataa.
angalia, andiko iko wazi inasema utimilifu wa wakati ambapo ulipofika alimtuma mwanawe azaliwe na mwanamke. Unaona mwalimu, kwa sababu
Unaona sasa? Kwa hivyo nakubaliana na wewe kwa sababu alimtuma mwanawe azaliwe.
hiyo nafsi na mwanamke
Kwa hivyo kabla hajazaliwa na mwanamke alikuwa ni mwana wa Mungu
kabla hajazaliwa
alikuwa ni mwana wa Mungu kiungu. Au nimekosea?
umekosea kwa sababu kabla hajazaliwa tunaona anasema yeye ni neno, alikuwa tamko.
Unaona sasa?
Unajua?
Unajua ukisema alikuwa ni neno, ni tamko, hiyo ndio sifa ya uumbaji ya Mwenyezi Mungu.
Naam.
Kwani Mungu alipoumba hizi mbingu alitumia matirio gani?
Alisema tu kwa madomo na ikawa.
Alisema kwa neno na ikawa, na ardhi.
Kwa neno naam. Ikawa. Ikawa.
Kwa hivyo kazi ya uumbaji ya Mungu na sifa yake, anatumia nini kuumba?
Neno.
Sasa ukisema ukichagua tu Yesu specific, una maana Yesu ni neno la Mungu kwa sababu ni Mungu, sio neno la uumbaji.
Point yangu mwalimu.
Hivyo ndio mimi nakuelewa. Kitu ambaye ni kinyume kabisa.
Usinielewe hivyo kwa sababu mimi namaanisha hivi.
Biblia inasema hivi, Yakobo 1:19.
Naam.
Kwa kupenda kwake yeye, hebu sikiza, sikize.
Haya,
1:17 kama sijakosea hii.
Yakobo 1
Sipendi siku hizi upenda kuchimba, tumeenda katika design nyingine, lakini Yakobo 1:17 inaanza.
inasema kila kutoa kuliko kwema
Kila kutoa kuliko kwema,
na kila kitolewacho kilicho kamili
kile kitolewacho kilicho kamili hutoka juu, hushuka kwa Baba wa mianga.
hutoka juu, hushuka kwa Baba wa mianga, kwake hakuna kubadilika
Kwake sio kivuli cha kubadilika badilika
wala kivuli cha kugeuka geuka.
wala kivuli cha kugeuka geuka.
Kwa kupenda kwake mwenyewe
Kwa kupenda kwake yeye Mungu mwenyewe
alituzaa sisi kwa neno la kweli, tuwe kama limbuko la viumbe vyake.
alituzaa sisi. Mpe. Kwa hivyo Mungu ametuzaa sisi tuwe wanawe au tuwe limbuko la viumbe vyake.
Limbuko maana yake ni nini?
Sitaki nakuuliza.
First kidogo, kwa kizungu tunaweza sema first fruit offering, eh?
Ngoja.
Yaani first fruit, sorry. Hii first fruit kuna viumbe wengi
Angalia, si kwende tunajua Mungu ana billion, tunazungumza sisi tuliyezaliwa na neno la Mungu. Kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa kwa nini?
kwa neno
Kwa neno la kweli, ili tuwe limbuko la viumbe, tuwe katika vitu viumbe vyote alivyoviumba mwanadamu amekimiliwa akawa ni firstborn ya viumbe vya nani?
vyake. Vya yeye aliyeumba la
Yeye aliyeumba ambaye ni Mungu. Kwa hivyo kuzaliwa kwa neno inakuwa ndio neno la Mungu la kufanya nini? La kuumba. Kwa hivyo kama Yesu alizaliwa kwa neno la Mungu na yeye ni neno la Mungu, anakuwa kiumbe cha nani?
hiyo hatuna ubishi nayo cha yeye aliye
Anakuwa kiumbe cha nani? Sio mtoto wa nani? Sio mtoto wa nani?
wa Mungu.
Kwa hivyo unakubali Yesu kiumbe wa Mungu?
Mimi sina ubishi katika hiyo, sina hiyo ubishi kwa sababu
Unakubali hukubali we Daudi binafsi? Sio ubishi. Unakubali Yesu ni kiumbe cha Mungu?
ni kiumbe, sikatai.
Sasa wewe unakuwa Muislamu ndio hiyo?
Subiri, point yangu bado mwalimu hujaipata kidogo.
Subiri, sasa hii naona ni ubishi. Unakwepa hapo. Ndio tunasema kusema Yesu mtoto wa Mungu ni ukafiri, na ukifa kwa hiyo njia unakwenda motoni.
Si ubishi mwalimu.
Kwa sababu kama ungekuwa unakubaliana na Biblia, kwa kupenda kwake alituumba sisi kwa neno la kweli, tuwe limbuko la viumbe vyake, na ukakubali Yesu ni kiumbe cha Mungu, yeye sio Mungu wala sio mtoto wa Mungu wa kizazi, bali ni mtoto wa Mungu au ni mwana wa Mungu, kwa aliye aliumbwa tu na neno, hata ungekuwa Muislamu.
Mwalimu, nadhani hatujapelekana vizuri. Hebu sikia hii aya inasema, kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa sisi kwa neno la kweli.
Sasa sisi yeye alituzaa sisi au alimzaa yeye?
Yeye sikiza mwalimu, kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa sisi kwa neno lake, kwa neno la kweli, tuwe kama limbuko la viumbe vyake, tuwe kama limbuko la viumbe vyake.
Jamani, huwa hamwezi kumuelewa, anajificha. Ili tuwe
Kuna wanadamu ambao si limbuko.
atukona
Kuna wanadamu wameumbwa lakini hawajazaliwa kwa neno. Pata hiyo point yangu. Kuna wanadamu
wanadamu kama
tuko nao duniani.
mfano.
Kwa mfano 1:10 na ngapi? 13. Unajua mfano tunajibu na andiko mwalimu.
Basi nimekubali umechukua muda mrefu na nimekuelewa.
1:19.
Qur'ani iko wazi. Kusema Yesu mtoto wa Mungu ni ukafiri kwa sababu hamaanishi kuwa yeye alizaliwa kwa neno la Mungu kama lugha ya heshima. Na andiko nikatoa. Sasa unaona sasa unakataa. Kwa kupenda kwake alituumba sisi kwa neno la kweli ili tuwe.
Mwalimu alituzaa.
Wewe unasema kuna wanadamu wengine hawa. Sasa si ndio hiyo inakuja tu. Kwa sababu kumaanisha kwako boss,
Mwalimu, hii aya bado hujaipata vizuri. Sikia venye inasema, kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa.
nani alipenda?
Yeye mwenyewe alituzaa.
Nani? Nani?
Mungu mwenyewe
Mungu mwenyewe alipenda akafanyeje?
akatuzaa kwa neno lake tuwe limbuko la viumbe.
Kwa nini? Ili amesema nikaweza baadhi au sisi. Amesema baadhi ama sisi.
Wale mzungumzaji ako na imani fulani kando na imani ambao tunaona watu wengi wako nao.
Umeona sasa Umekuja kwenye pointi.
Naam, point yangu mwalimu,
Umekuja tu, nimekuelewa. Mimi hapa mwalimu nimekuelewa.
nadhani umenielewa vipi?
Nimekuelewa kabisa. Yaani Yesu ni special, ni special kabisa. Yaani ngoja, kabla hajazaliwa na Mariamu alikuwa kwa Mungu.
Hiyo andiko hailengi Yesu.
Na alikuwa kwa Mungu kama mtoto na alikuwa ni Mungu. Hivyo ndo nimekuelewa.
Hapana, sijasema hivyo.
Kwa sababu unaukataa ungekuwa kama Muislamu. Waislamu, listen, nimalizie hapo.
Nielewa vibaya.
Waislamu they are not controversial. Islam is consistency. Hatubadiliki, hatuchange. Kile ambacho Mungu alikataa ni kumsingizia kule Isa ni ibn. Tumekutulia. Hebu mpe huyo 9:30 Qur'ani. Isome hiyo kwa mantiki yake, alafu mpe au soma tu tafsiri. Hata kwa mantiki ni nzuri.
Haya, a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Isikize hiyo ndio kitu nakataliwa. Waqalat al-yahud Uzair ibn Allah.
Waqalat al-yahudu Uzair ibn Allah Waqalat nasara almasihu ibnullah.
Wakala Isa ibnullah. Sikiza, mpe. Umesikia neno limetumika ibn ibn.
Naam.
Mayahudi wanasema Uzeri ni ibn, Wakristo wanasema Masihi ni ibn.
Naam.
Hiki ndio tunakataa. Ibn maana yake ni kutoka katika mgongo, kutoka yani yakhruju min baini sulbi wa tarai.
Haya, nimekupata.
Sijui kama umeelewa.
Nakupata.
Na hiki ndio Qur'ani inapinga, na hii imani ndio wewe uko nayo, hauna maana yote. Wewe unafanya kitu kinaitwa takia, una kitu unazungumza kibalagha. Unajua unazungumza kibalagha, unaniambia hii ni maji, hii ni maji imetoka kwa mto, lakini hii maji sio ya mto, imetoka kwa kampuni.
Mwalimu, ni venye hujanipa nafasi. Mwalimu,
Jamani, anasema nini? Mnamuelewa Waislamu?
nimetoa aya ambayo imesema kuna uzazi wa mwili na kuna uzazi wa roho, na ukatoa andiko ambayo imethibitisha maneno yako ikasema kuna uzazi wa neno, anazaa kupitia neno, sawa?
Sawa, very good, very good.
Haya, kuna hii andiko
Ili wawe nini? Ile kuzaa kwa neno, ili wawe nini?
limbuko, viumbe vyake
La. Kwa hivyo huyu ambaye alizaliwa na neno anakuwa ni limbuko la viumbe wa nani?
ni limbuko, viumbe wake,
Kwa hivyo yule aliyezaliwa kwa neno automatic anakuwa kiumbe wa nani?
anakuwa ni limbuko la kiumbe wake
Anakuwa automatic ni kiumbe cha nani?
chake cha yeye aliyemuumba.
Cha nani? Kwa hivyo Yesu kama aliumbwa na neno la Mungu anakuwa kiumbe.
Hiyo sina shida nayo na sina shaka.
Unaona nakana
Point yangu
mimi nishakuelewa.
mwalimu, sikiza.
Sikiza, angalia David, umetuzungusha sana. Subiri, Angalia David.
Naomba tu hiyo aya moja inasema hivi: waliozaliwa si kwa damu wala si kwa mapenzi ya mwili wala si kwa mapenzi ya mtu bali kwa Mungu.
Sasa unamaanisha nini? Sasa unamaanisha nini?
Ndio hiyo point yangu sasa ndio hujaipata mwalimu.
Si ndio nimeshakupata. Nishakupata wewe unasema Yesu amezaliwa kwa neno, ni mtoto wa Mungu na ni Mungu. Nimeshakupata.
Asijasema hivyo.
Wewe kwa nini unanizungusha?
Sijasema hivyo. Mwalimu,
Haya, unasemaje?
nasema hivi. Kwa habari za Masihi, yeye ni neno. Kwa sababu anasema 14:24 Yohana maneno, sisemi hapo.
Neno likafanyika mwili.
14:24 anasema maneno ambayo ninazungumza ni yametoka kwa Baba. Unaona? Iko wazi, mwalimu atatusomea. Maneno yake ambayo anazungumza ni perfect.
What is your point? What is the point of argument?
Point yangu ni hii.
Wewe tueleze imani yako unatakaje?
Point yangu ni hii. Masihi tunamuona ya kwamba yeye amepita wanadamu wote kwa jambo moja, hana dhambi. Hajashuhudiwa kuwa na dhambi. Sisemi dhambi ya kushirikishwa, nasema katika nafsi yake kutoka dhambi, kwa mujibu wa imani yenu na katika mujibu wa vitabu. Ni kwa sababu he is a perfect word. Yaani kenye anafanya na kenye anasema ni kitu perfect ambaye imetoka kwa yeye aliyemuumba. Sasa sisi tunaumbwa kupitia yeye Masihi.
Unaona sasa?
Unaona kidogo, kwa sababu tunafuata neno.
Si ile point tu.
Mwalimu, kwa sababu tunafuata neno.
Nimeshaangalia, mpe mic huyu.
Naam.
Nishakuelewa. Ni point ile ile tu, ni ukafiri. Ni ile ile tu, haijazunguka. Huyu jamaa ananizungusha, ananiambia hii ni maji. Ukimuuliza maji imetoka wapi, anasema maji hupatikana baharini ama hupatikana mtoni. Ukimuuliza hii iko kwa chupa imetoka wapi? Ah, hii ni ya factory, unajua. Sasa tukuelewe vipi? Unatuchanganya. 1:14 Yohana. Hii ndio hiyo ndio Mungu akakataa akarefute.
1:14.
14 Yohana. Sio tunakataa.
Nayo neno
Ndio maana Qur'ani inasema ni ukafiri. Usijaribu ku distinct katika maneno. Anasema kwa kupenda kwake sisi, sio yeye. Alituzaa kwa neno la kweli tuwe, sio yeye. Angesema yeye angekuwa anakusudia mtu mmoja, na ningekubaliana na wewe, kanisa yako tungeenda kesho. Lakini sisi ni neno la jamu, na ukisema Yesu hana dhambi na ni yeye peke yake, unatudanganya. Unatudanganya, wewe ni mrongo tena katika mijirongo, hata sio mrongo, unaitwa jirongo. Kwa sababu gani? Katika Biblia kuna mtu anaitwa Melkizedek. Melkizedek hana baba, hana mama, ni mfalme wa Salemu, hana mwisho wa maisha, hana generation, hana genealogy. Alifananishwa na mwana wa Mungu. Au ile hujaliona? Mpe hiyo hujaiona? Kwa hivyo Melkizedek anafananishwa na nani?
Nimeiona mwalimu. Melkizedeki si mwanadamu.
Ha? Ni Mungu.
Si mwanadamu.
Ni Mungu.
Ukisoma hiyo 7,
Ngoja, Melkizedek ni nani?
useme ni Mungu.
Ah, subiri, ni nani?
Maana ya Melkizedeki ni mfalme wa amani.
Ah, sijakuuliza maana.
Sawa. Amefananishwa, si andiko iko wazi, si Wahibrania 7 iko wazi, si hapo ni.
Jamani, nyi wa Kristo, kwani mna mimi na sawa.
Alikuwa anajiita Masihi, kumbe anashirikisha pia.
Sijakuuliza maana.
Naam.
Umesema Melkizedek sio nani?
Mwanadamu.
Sio mwanadamu, kwa sababu hakuna mwanadamu hana baba hana mama.
Ni nani? Adamu bwana, wewe mbona wewe hata wewe bwana.
Subiri, isipokuwa Adam.
Huyu jamaa Benwari.
Isipokuwa Adam, hakuna mwanadamu.
Huyu jamaa Benwari.
Sikiza mwalimu. Sikiza mwalimu. Adamu ni baba yetu sisi sote. Kwa hivyo ina maana Melkisedeki.
Kwa nini nyinyi hamna utu uzima mkawa kama walimu na watu wengine? Mimi nimekupata point yako ni ile ile tu, Mungu anakataa. Nikakwambia kuna mtu anaitwa Melkizedek. Unaniambia Melkizedek sio mwanadamu, ni nani?
Haya, wapi Melkisedeki ni mtu? Kwa sababu tunajua naam.
Ampe huyo. Mpe basi asome. Kwanza nisomee 1:14 anapoenda kwa Melkizedek.
Haya.
Anaitwa nani? Melkizedek. Ni mtu bwana.
Melkizedeki.
Alikutana na Ibrahimu akampa sehemu ya 10 ya vitu vyake. Sasa wewe unasema sio. Akiwa si mwanadamu ni nani?
Haya, 1:14.
Ehe.
Naye neno alifanyika mwili
Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu,
akakaa kwetu, nasi tukaona utukufu wake,
naye tukaona utukufu wa huyu neno.
utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
Ehe. Ndio.
Imeisha, full stop.
Endelea.
Yohana alimshuhudia akapaza sauti akasema,
Sema hakuna aliyemwona Mungu ila mwana.
hiyo okay, hakuna aliyemwona Mungu ila hiyo ni
12 ama ni chini?
18.
chini 18.
18.
Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wote.
Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote.
Mungu mwana pekee
Unasikia jamani, Mungu mwana pekee
aliye katika kifua cha Baba.
aliye katika mpe. Mungu mwana pekee ni nani aliye katika kifua cha Baba?
Naam, nilizungumza na Anwari wakati mwingine kuhusu hiyo andiko.
Angalia, ana aliyeko hapa, mimi sikukua.
Subiri, huku ndio nakueleza.
Sasa usitaki nieleze.
Nikamwambia mwalimu, ndio Mungu mwana katika tafsiri ya King James ambayo hii wametoa, hakuna, ni the begotten son, si Mungu mwana.
Angalia, fanya short and precise. Ehe. Ala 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 ala.
Mwalimu, hiyo iko wazi, na kama kuna mtu ataangalia
Wewe huwezi kuwa na akili kuliko Biblia. Sisi tunasoma tu, mimi sijaongeza.
mwalimu
Hakuna aliyemuona Mungu isipokuwa Mungu mwana pekee aliyoko katika kifua.
ila cha baba mwana.
Mungu pekee.
Naam.
Mungu mwana ni nani?
Naam. Sasa katika tafsiri ambayo
Mpya asome Melkizedeki. Huyu tumemjua shaka. Mimi nimemjua anapiga round round tu.
mwalimu sipigi round, nataka unipate vizuri.
Nishakuelewa. Nishakuelewa, mimi nishakuelewa. Ndio nikakwambia hiyo unakataa. Unaambiwa aliyezaliwa kwa neno ni chimbuko cha viumbe. Nikikuuliza Yesu ni kiumbe unaruka. Sasa kama sio kiumbe ni nani? Na ndio msimamo wa Uislamu. Innama amruhu idha arada shay'an an yakula lahu kun fayakun. Sisi sote tumetokana na neno la Mungu kuwa na tukawa. Usifikirie eti wewe babako alijua kucheza kiuno ndio wewe ukazaliwa. Ingekuwa hivyo asingemshinda Ibrahimu wala asingemshinda Zakaria. Na wao ni manabii, lakini walitikisa viuno mpaka wakafika miaka ya uzee. Mtu ana miaka 90 na hajapata mtoto na anajua kucheza, staili zote anazijua. Na Ibrahimu ni nabii, alikuwa na nguvu, sio kama wewe umekula chemicals, ukienda raundi moja unakufa mpaka wiki tatu. Alikuwa rijal masala sawa afya, lakini inaonesha Mungu anataka kukuonesha kama Ibrahimu ni rafiki yake, kama Ibrahimu ni nabii na anaweza kukaa miaka 100 bila kupata mtoto. Ina maana sio ujuzi wa kiuno, ni inama amruhu idha arada shay'an an yakuna lahu kun fayakun. Kwa hivyo kila mtu amezaliwa kwa neno ili tuwe limbuko. Ndio Mungu anatueleza katika Qur'an, na wenyewe mnakataa hiyo, mnamweka Yesu specific. Hakuna aliyemuona yule aliyezaliwa, neno likafanyika mwili likakaa kwetu, tukaona kama mwana pekee wa Mungu. Inasema hakuna aliyemuona ila Mungu mwana. Wewe unakataa, ni Biblia inasema. Sasa nikusaidie vipi? Soma Melkizedek, tumalize hapo, mpe rafiki yangu.
Haya. Haya, nisome hii ya mwanzo.
Yeah.
Abrahamu aliporudi kutoka kumpiga Kedorlaoma na wale wafalme waliokuwa pamoja naye.
Ndio. Nenda tatu moja kwa moja tutumalize hapo.
Oh, niende kwa ile Waebrania, nilikuwa nimezuu huko kwenyewe.
Ya Ibrania ndio tunasoma, tusiende huko.
Haya, yes, Waebrania.
Changamka.
Haya, 3 nasema ama kwa maana Melkizedeki huyo
Sikiza, kwa maana Melkizedek huyo
mfalme wa Salem,
ni mfalme wa Salemu.
kuhani wa Mungu aliye juu. Kuhani, kuhani.
Ati wewe Abasi utatoka hapo.
Hiyo imeandikwa kuhani, naiona.
Abasi tafadhali, huyu sio mtu.
Inasema kuhani, tena kuhani wa Mungu aliye juu. Zaidi ya hayo inazidi kusema aliyekutana na Ibrahimu alipokuwa akirudi katika kuwapiga hao wafalme akambariki, ambaye Ibrahimu alimgawia sehemu ya 10 ya vitu vyote.
Na huyo sio mwanadamu.
Na Alikutana tena akamgawia aje.
Endelea.
Tafsiri ya jina lake
Sasa tafsiri ya jina lake Melkizedek, kwanza ni mfalme wa haki, tena mfalme wa Salemu.
kwanza ni mfalme wa haki, tena mfalme wa Salem,
Salemu ni sehemu iliyoko kule Palestina.
maana yake mfalme wa amani.
Mfalme wa amani, hana baba, hana mama, hana wazazi, hana mwanzo wa siku zake wala mwisho wa siku zake.
Hana baba, hana mama, hana wazazi, hana mwanzo wa siku zake wala mwisho wa yake, bali amefananishwa na mwana wa Mungu.
Mpe.
Mwalimu umekuja vizuri. Subiri, andiko aya 3 tunasema hana baba, hana mama, hana wazazi, hana mwanzo wa siku zake wala mwisho wa siku zake, na mwana wa Mungu,
Unaniambia nimekuja vizuri. Hana mama, hana wazazi, hana mwanzo wa siku zake, hana mwisho wa siku zake, amefananishwa. Mpe Alex.
bali amefananishwa na mwana wa Mungu. Sasa Akush.
Mpe Alex, umenielewa? Umeelewa? Imekwisha hiyo.
Alex ako wapi?
Alex mpe.
Hata andiko chini ngemue nasema, angalia jinsi mtu huyo.
Ameni kusasa sitaki umpeleke. Amenielewa. Amenielewa point yangu naenda wapi. Ndio Uislamu ikarefute hizi vitu zote, kwa sababu hatumaanishi kisifa, tunamaanisha kimazazi na uhakika yake ni Mungu. Ndio katika Uislamu inakataa, ndio wakasema ibn waqalat an-nasara Isa au Masihi ibnullah, ibn, ile neno ya ibn ndio imefuta kila kitu, is to come out of.
Cheka kidogo. Lipia mic.
Ndio Mungu akasema ni ukafiri. Mungu akafuta na akasema ni ukafiri, kwa sababu ikiwa ibn, mimi nina mtoto anaitwa Ibn Salim, bila shaka ni mtoto wangu, ni mimi. Ukienda kufanya DNA yake na yangu inafanyaje? Ina match tena 99% DNA yake, moja anachukua ya mama yake, anakuwa DNA yake na yangu inakuwa kitu ngapi? Sasa mtu akisema Ibn, maana yake Yesu anakuwa DNA na yake na ya Mungu inakuwa kitu ngapi? Kwa sababu anakuwa ni nani? Ni Mungu. Ndio Uislamu umekataa kabisa. Alex, habari?
Niko poa, niko poa, niko poa.
Unasemaje na wewe hiyo maneno?
Hiyo ni story tu, vipindi.
Storyteller.
Vipindi na sarakasi na madrama refu.
Ehe, kama za Abunuwasi.
Za Abunuwasi.
Yako ni gani sasa ya uhakika?
Masjid, si masjid pole. Masihi Ad-Dajjal.
Masihi Dajjal au Masihi Dajjal.
Masihi Dajjal ama Antichrist ama mpinga Kristo.
Ehe. Yes. Yes.
Sawa? Nataka tuangalie kwanza kutoka kwa Biblia kisha tuende katika imani yenu ya Islam. Sawa? Atusome waraka wa Yohana ya kwanza sura ya 2 mstari wa 18.
Aha. Ndio. Changamka, msomee huyo. Mwalimu Anwar amechelewa. Anwar, tunagana uje mapema uanze mada, lakini unakuja kama boss, eh?
Haya, Yohana wa
Sawa sawa.
kwanza 2:18 hadi 20 nasema hivi: watoto, ni wakati wa mwisho, na kama vile mlivyosikia kwamba mpinga Kristo yuaja, hata sasa wapinga Kristo wengi wamekwisha kuwapo.
Tumekusalute boss wangu. Ndio. Ndio.
Kwa sababu hiyo twajua ya kuwa ni wakati wa mwisho. Walitoka kwetu, lakini hawakuwa wa kwetu. Maana kama wangalikuwa wa kwetu, wangalikaa pamoja nasi, lakini walitoka ili wafunuliwe kwamba si wote walio wa kwetu.
Endelea.
Nanyi mmepakwa mafuta na yeye aliye mtakatifu, nanyi mnajua nyote. Sikuandikia ninyi kwa sababu hamwijui iliyo kweli, bali kwa sababu mwaijua.
Endelea, endelea, endelea.
Endelea kusema tena kwamba hapana uongo wote utokao katika hiyo kweli. Ni nani aliye mwongo ila yeye akanaye ya kuwa Yesu ni Kristo? Huyo ndiye mpinga Kristo, yeye amkanaye Baba na Mwana.
Umeelewa haya maneno? Mpinga Kristo ni nani?
Ni yule amkatae baba na mwana,
Aha. Nyinyi mnakubali baba na mwana?
hata na mama.
Ya mama ni story yako. Baba na mwana, haijaongea kuhusu mama hapo.
Sawa, lakini baba anaweza kupatikana, mwana apatikane, ikosekane mama.
Inawezekana kama huyo baba ni Mungu,
Kivipi? Na mwana ni nani?
ni Yesu Kristo.
Alafu Yesu akasema, mama usinishike, sijapaa kwenda.
Unasema after crucifixion ama after
Sijakuuliza, sizungumzi crucifixion. Anasema mama usinishike.
baada ya kufufuka.
Usinishike.
Baada ya kufufuka. Sawa?
Nyinyi kijana wa hoja mnataka Waislamu wakubali. Waislamu wakiwarudishia mnakataa.
Ni baada ya kufufuka.
Subiri, subiri.
Tayari hiyo maneno ya mama yake ilikuwa ishaisha.
Subiri.
Sawa?
Mama ya nani?
Baada ya kufufuka maneno ati
Ngoja, mama ya nani? Maneno ya nani ilikuwa imeshaisha?
maneno ya Mariam ilikuwa imeisha, sawa? Sababu yeye alimpea mwili hapa duniani.
Mama ya nani? Sawa, nakubali. Mama ya nani?
Mama ya Isa.
Mama na maandiko ya Mungu katika sheria inasema muheshimu baba yako na mama yako siku zako.
Ya Isa binadamu. Ziongezee.
Very good.
Ah.
Na mwana amkanaye baba na mwana ndiyo mpinga.
Ah. Kristo.
Yesu anamwambia mama, usinishike, sijapaa kwenda
Aha. Mbinguni.
sijapaa kwenda
Kwa Baba.
kwa baba yangu.
Ah.
Au hiyo ni chungu?
Ati?
Wewe ndio umetoa haya.
Aha.
Anasema sijapaa kwenda.
Mbinguni.
Anakwepa, anajua.
Sawa, kwa Baba basi. Sawa. Okay, so in some
Mimi najua unakwepa. Kwa hivyo Yesu, subiri. Point yangu ni hii.
let us not beat about the bush, sawa?
I'm not beating around the bush.
Aha.
Kwa hivyo Yesu anapaa kwenda kwa baba yake na anamuita nani?
Na ati akamwita mama yake. Toa andiko. Ndio watu waelewe. Kwa sababu mimi najua, ngoja, Yesu alikuja kama binadamu, kama agizo, sawa?
Umeona ni chungu. Si hatutaki hiyo ni story. Hiyo ni Abunuwasi. Tunazungumzia maandiko.
Aha.
Amkanaye baba na mwana ndiyo mpinga.
Aha. Ah. Kristo.
Na mimi natoa andiko 20:17.
Aha.
Baada ya Yesu kuwa amekufa amefufuka, akasema mama, usiniguse kwa sababu sijapaa kwenda.
Aha. Usiniguze. Kwa Baba.
Kwa hivyo alikuwa anapaa kwenda na anamuita Mariamu.
Kwa Baba. Mama. Sasa shida iko wapi?
Shida ipo.
Aha.
Mwana na mama baba na mwana akipatikana, lazima kupatikane nani?
Aha. Sasa hiyo unamshirikisha Mwenyezi Mungu, nayo ni dhambi. Sawa? Hayo mawazo yako tayari ni dhambi.
Na sawa, asante, nimekubali.
Ah?
Nimekubali wewe kumshirikisha, lakini kusema Mungu ana mtoto huoni kama ni kushirikisha?
Ah. Aha. Utakuja kusema ao ni nani? Ni Kristo, sawa?
Lafzi Kiswahili.
Na hata saizi ukienda Russia, sawa? Kuna mtu anajiita Kristo, sawa?
Alex,
Ukienda South America kuna mtu anajiita Kristo.
Alex, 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 tutasoma hata Kizungu ukitaka, maana najua Kizungu na hakuna mtu
Hao ndio watu Yesu alikuwa anaongea kuhusu, sawa? Si yeye mwenyewe. Sawa? Sisi si wajinga, sawa? Tulipitia shule kidogo tu, sawa, ya kutoa ujinga.
hakuna mtu asema we ni mjinga, we ni mwerevu sana, tena una akili kuliko hata shetani.
Shukrani.
Asante.
Majaliwa ya Mwenyezi Mungu.
Mpe arudie. Angalieni.
Inasema wakisema mimi ni Kristo,
Ndio. Mpe. Wakisema mimi wao.
Wao ni Kristo.
Wao ni Kristo.
Eh.
Ndio vile aya inasema.
Sasa unajua wewe tunataka kutoa ni understanding, sawa? Unataka kutoa understanding kwa neno, na neno inakuja na understanding, sawa?
Mimi sitaki mimi nataka tu nieleze vile iko. Sitaki kutoa understanding yoyote.
Aha. Ni kama saa mimi nikisema kunao watakuja kwa jina ya nani? Alex. Wakisema nini? Mimi ni Alex. Sawa? Umeelewa?
Ushamaliza? Kwa hivyo watu watakuja kwa jina la Alex.
Wakisema mimi ni Alex, sawa? Kumaanisha ni watakuja kusema wao ni Alex. Sawa?
Sikiza hiyo, rudia. Maliza hapo nifunge mchezo. Niende kwa mzee wangu.
wakisema mimi,
Wakisema, rudia juu kidogo, angalieni.
angalieni,
Mtu
mtu asiwadanganye.
mpe. Kwa hivyo Yesu anatutahadharisha tuangalie mtu asifanye nini?
Asikuja kwa jina la Kristo.
Asifanye nini?
Asikuja akiambia watu yeye Kristo.
Rudia tena. Alafu umesema umeenda shule una akili.
Angalieni, angalieni, mtu asiwadanganye.
Angalieni. Angalieni. Mpe. Angalieni mtu asifanye nini?
Asiwadanganye, asikuja akisema ati yeye ni Kristo, sawa? Na kuna wengi wamekuja, sawa? Hadi malaika wamekuja.
Mpe amalize.
Wacha nirudie, mtu asiwadanganye, mtu asiwadanganye,
Jamani, rudia tena. Mtu asiwadanganye. Kwa hivyo Yesu anatutahadharisha mtu asitudanganye kama Alex.
kwa sababu wengi watakuja kwa jina.
Kwa sababu